Nyonga, nyonga yeye kwanza.
Eh?
Nyonga, nyonga yeye kijana.
Yaani
Nyonga, nyonga, hata kinyoria nyorie. Hata unaweza peana hata yeye.
nini wewe? Eh? Unacheza na sisi? Unacheza na sisi?
Eh? Eh?
Unacheza na Wakurunga wewe? Eh? Unacheza na Wakurunga? Unacheza na Wakurunga? Eh?
Eh?
Unacheza na Wakurunga eh?
Eh?
Unacheza na Wakurunga?
Nyonga yeye.
Eh? Unacheza na Wakurunga?
Hi guys, hi guys. Thank you so much for tuning in once again. This is Western King Official na kama kawa kama dawa. Ndio kuamuka, it's a beautiful Sunday. Mwenyezi Mungu anaendelea kubless. Kila kitu kiko sawa na tunaendelea kumshukuru Mungu. Actually, kama uko hapa bado unani watch ama unani watch ukiwa kanisa, unaweza pia comment hapo tuambie unashiriki ukiwa maeneo ya wapi, tuweze kujiinvolve katika maombi tukiwa pamoja, si ndio? So guys, mkiniona I'm blessed, ndio nimeamuka, nataka kujipanga panga nikimbie kanisa, but nimeona before niweze kutoka niweze kuongeleshana na nyinyi kidogo, tuweze kuzungumuza, maanake ni nyinyi mnatufanya tuendelee kuwa na furaha na tuendelee kuishi na amani, si ndio? So guys, thank you so much for the love and support. I really appreciate for such kind, niseme aje, I really appreciate for the love and support ile mnaendelea kunionyesha pale through subscription, minus forgetting turning on the notification bell on, na mnapata updates kwa wakati. So guys, I'm really happy kwa wale wenye waliombea my cousin, na I really appreciate kwa wale wenye walimweka kwa maombi, na sijui ni useme nini, na nasikia tu niko na furaha, but now we have also to pray for Truke family, licha ya kuwa walipata mtoto, but unaona majanga vile yako, mnaona vile hali iko, mnaona bado anaendelea kupambana, si ndio? So we have to pray for them na tuendelee kuwaombea pia, na najua we have our spiritual mom, Pastor Nancy, but before nifikie hapo pa Pastor Nancy, now I will have to niwaulize pia maswali. So guys, this cousin of mine mkimwona, anahitaji deliverance. Kuna wale walikuwa wamesema already, walikuwa wameniambia Junior, tafuta pastor akuja aombee Mophaa afanyiwe deliverance na kila kitu kitakuwa sawa, sababu najua hata kama ako sahi kwa hali yenye ako, hatuwezi sema labda ako kwa hali poa vile. We have to tuite pastor akuja amfanyie deliverance na aweze kumwombea ndiye aweze kustart new life tena, si ndio? Kuanza maisha mapya tena kwa Kristo, kwa mikono ya Yesu, si ndio? So I love to nitatafuta Pastor Nancy sababu ni spiritual mom wetu, na mi personal huwa tunaongea, niko na namba yake hapa kwa simu na mnajua kwenye alinitoa pia. So mimi kumtafuta I will have na nitampata, nikuje na yeye hapa kwa kamera muweze kuongeleshana na yeye ama tuweze kuongeleshana na yeye na aweze kumwombea Mophaa. Actually mimi nitaparticipate kwa everything na nitakuwa hapo kila kitu kikifanyika. So continue praying for us na muendelee kutuweka kwa maombi sana sana sana. Actually mnaona vile hali iko, mnaona vile dunia iko, sio kuzuri, kila mahali ni kubaya, you understand? So guys, hakikisha mkiamka mnatuombea, mkienda kulala mnatuombea. Najua leo ni siku ya Jumapili, ama Marekani leo sio Jumapili. Najua naweza kuwa nasema leo ni Jumapili na kumbe labda Marekani leo sio Jumapili, ama wale wenye wako Saudi Arabia wajipate wako Monday ama Tuesday. I don't know. Mimi sijui time, I know sijui inaitwa time zone. Sijui time zone ya Afrika inaenda namna gani ama ya dunia. Acha niseme ya dunia sababu kuna wale watu wako United Kingdom na kuna watu wenye wako maeneo mbalimbali bado Wenye labda saizi unaweza pata ni usiku, huku ni mchana, huku unaweza pata ni usiku, kule ni mchana. So whichever time na unasemanga hivyo, tunasemanga hivyo actually mostly. Tunasemanga whichever time you are watching, but tuko kimoja, si ndio? Bado tuna link up through the comments. I told you, sisi labda communication yetu apart from wale wenye wanachukuanga namba yetu pale chini kutu reach out. Unajua sio wale wote wanakuanga na mafanikio ya kutuweza kutupigia simu tuweze kuongeleshana na wao. So unapata kama mtu hajapata ile nafasi labda ya kutupigia ama namba yetu labda kukataa kuingia sababu ako maeneo yenye inatumia kodi tofauti tofauti, unapata mtu anaingia tu hapo na anaweka comment, na comment inasimamia kila kitu, si ndio? So guys, mimi ilikuwa tu ni update before watu waende makanisa ama wale wenye wako makanisa, najua hii update itaweza kuwafikia. Mimi nimesema tu thank you so much kwa ile love and support yenye mlionyesha kwa my cousin, kwa wale wenye walikuwa wanamuunderstand, wale wenye hawakuwa labda wanamuunderstand. Najua sahi at least kuna vile wanaweza muunderstand, kuna vile wanaweza muunderstand. So mimi sijui ni kikubwa kigani naweza waambia ama sijui ni kipi kizuri naweza wafanyia kwa kuwaonyesha labda niko na furaha ama kwa kuwaonyesha labda nimefurahia kwa kazi yenu. But najua pia wanasema neno asanti lina maana sana. Mimi labda naweza sema sahi asanti kwa kile umenifanyia ama kwa kile umenisupport nacho. Mimi na mimi ama wewe na wewe ukuje upate mafanikio tofauti. Si unajua binadamu tuko na malengo tofauti tofauti na tuko na vitu mingi, tuko na vitu mingi tofauti tofauti. Unaweza pata wewe labda uko na mapungufu fulani, mimi niko na mapungufu upande wako, kwangu labda ni mafanikio. Pate vitu kama hizo. So be blessed wherever you are. Kama ni usiku lala salama, na kama ni mchana shinda salama. Bye bye.